Sema tena, ukidumu katika kuomba.
Kudumu katika kuomba.
Ikaa na Mungu wa Baba akubariki.
Amen.
Luka 18 na 1 yake. Mchungaji, maombi unasoma vizuri, ningetaka tena urudilie hapo Luka 18 na 1.
Kitabu cha Luka sura 18 mstari wa kwanza tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Akawaambia mfano ya kama imepasa watu kuomba siku zote pasipo kuchoka. Amen.
Amen. Jésus leur adressa une parabole pour montrer qu'il faut toujours prier et ne point se relâcher. Amen. Nakusalimu katika jina la Yesu. Najua nimeisha kuwakilishwa. Mchungaji ametaja jina, naitwa Nabii Romain-Upako. Nimetoka Bukavu, ni hapo nina kanisa ninaongoza, lakini pia niko ndani ya agano hii ya Simba. Haleluya. Si mgeni, ni mtoto wa nyumbani, ni mtoto wa Apostle Gabriel, na hapa niko kwetu na wewe huko ndugu yangu. Najua muda wetu umekimbia, lakini kwa haya madakika nataka tu niongee kwa ajili ya kile ambacho kimetureunir kwa hii mwezi wa 11. Nafikiri naweza kaingia pia mwezi wa 12. Sote tunajua ya kwamba tuko ndani ya maombi. Haleluya. Tuko ndani ya 40 jours ya jeûne et prière. Na nilipofika hapa nimesikia roho yangu kutaharuki sana, kufurahi, kwa maana mimi napendaga maombi sana. Najua ya kwamba maombi inaweza ikamridhisha mtu mwenye hana wakurizi. Maombi inaweza patia mtu jina mwenye hana jina. Maombi inaweza ikasafisha mtu ambaye ni mchafu. Maombi inaweza ikapatia mtu afya mwenye alikuwa mgonjwa. Maombi inaweza ikamjengea mtu nyumba, inaweza ikamkinga, kumfunika, kumtengeneza na kumtetea. Nazoea kusema hivi, kama ndani ya konte yako ya Airtel Money hamuna pesa, haujakosea. Kama ndani ya Vodacom hamuna pesa, M-Pesa mzee amesema, haujakosea. Kosa kubwa ni kukosa akiba ya maombi katika ulimwengu wa roho. Baadhi ya vitu ambavyo Mkristo ambaye atakomaa ataenda mbali anatakiwa kufanya mingi mingi, entraînement, mazoezi ya Mkristo ni kujua kupiga magoti. Kila mwenye alipigaka magoti mbele za Mungu, Mungu alimuinuaka mbele za watu. Na katika ulimwengu wa kiroho hatutembee mbele za Bwana kwa kusimama. Tunasimama mbele za Bwana kwa kupiga magoti. Person, hakuna mwanadamu anaweza kusema na Mungu na kwa anasimama. Ndio maana ukisoma katika Biblia wengi walipogundua ya kwamba ni Mungu wako unasema naye wala malaika wa Bwana, kwa maana wakisema malaika wa Bwana, l'ange de l'Eternel, wanaongea habari za Yesu Kristo. Wengi walikuwa wima wakati conversation ilianza, lakini wakati malaika amepana identite, mwenye alikuwa anaambiwa mara moja akapiga magoti, kwa maana Mungu hawezi akasimama na wewe usimame, haiwezekani. Lazima ushuke ili apande. Na akipanda hatapanda peke yake, atapandisha maisha yako, atapandisha level yako, atapandisha mahitaji yako, atapandisha haki yako. Na akishuka yeye sasa, maanake maadui wanapotea milele. Maombi ni silaha kubwa sana katika ulimwengu wa kiroho. Siku utasikia wanasema kuna programu ya maombi, maanake wanakuita ukomale katika kiroho. Maanake wanakuita upige benye banakupigaka. Hii ni siri kubwa sana ambayo tunatakiwa kujua na tutembee ndani ya hii siri. Katika Mathayo sura 4 utagundua ya kwamba Yesu Kristo ambaye ni Mungu, ambaye ni neno la Mungu, ambaye ni yote katika yote, juu ya yote, mahali popote, ambaye ni msingi na chanzo wa kila kitu. Lakini Yesu la parole avant aanze tumika hapa duniani, ilibidi ajitenge na watu muda wa siku 40 bila kula, bila kunywa. Yesu neno, Yesu mtume wa Bwana, Yesu yote, Yesu muumbaji aliomba. Lakini wewe anapokuambia uombe, unasema Yesu amenimalizia, amefanya kwa ajili yangu. Hapana. Yesu hakumaliza byako, alimaliza byake. Aliakomplir mission yake. Yeye na pia umeshapata vyote ndani yake. Lakini ni kwamba vizibitike, vionekane. Maombi ni silaha yanaitaka vyenye vionekane kwamba vinaweza onekana. Maombi ni mkono ya tatu yanaweza gusa vitu mbinguni, inavileta Ndoso, inavileta Katindo, inavileta Goma, inavileta mukartier yako. Hata mtu akujue, hata nyumba kumi akujue, wala chef de quartier. Mbinguni kikujua itakujulisha. Usitake watu wakujue, taka mbingu ikujue. Watu wakikujua wanaweza kujua vibaya. Wanaweza kujua selon apparence yenye wanaona. Wanaweza kujua selon jina ya baba yako mwenye alikufa hapa juzi. Lakini uko na jina ingine au mwingine baba mwenye hana jina ndogo, jina yake ni kubwa, na Biblia inasema mbele ya jina lake kila goti itakunjwa na kila ulimi utakiri ya kwamba baba yako Yesu Kristo ni Bwana wa majeshi. Ule ndio niko nasema, ukijulikana naye atakujulikana. My God. Hallelujah. Pendant que je suis en train de parler, je vois un ange qui tombe et qui vient faire du bien dans cette église. My God. Merci Saint-Esprit. Kuna mtu atatoka hapa na furaha, na ile furaha itasababisha Mungu apate kubadilisha maisha yake. Je le vois spirituellement. Naiona kabisa. Unajua katika maombi tunasema na Baba. Na kwa kusema na Baba, kila wakati mtoto anaposema na baba yake, maana yake anamletea mahitaji. Na baba mwenye iko responsable anaposikia mahitaji ya mtoto anayatumikia kazi. Na baba mwenye iko responsable ni baba wa mbinguni. Hakuna siku Mungu atakutrairaka. Hakuna siku Mungu atakuachiliaka. Hakuna siku Mungu atakutupiliaka. Biblia inasema ya kwamba tudumu katika maombi, tukeshe katika maombi, tubakie, tuikale, tuzame. Maanake maombi kama inaweza kuwa ya kutokotesha, tuipige ya kutokotesha. Kama ni ya kukauka, tuikaushe. Kama ni ya kuloa, maombi ikuwe manake bakuangalie kama unuke dolari, unanuka maombi, unanuka vya kiroho, kwa maana maombi ni kila kitu. Na mimi nimegundua hiyo siri, ndio maana programu ya maombi hata wakunialika mimi naendaka. Mwenye alisema tuombe, hata kama yeye akubikamata userie, kama tu ni maombi, je dois être là. Kwa maana najua ya kwamba après maombi kuna kuwaka majibu. Acha niseme hivi, kama duniani kuna mtu anayeomba, mbinguni kuna Mungu anayejibu maombi. Hauyajibiliwa tu, hauyaona matokeo sababu haupendi omba. Unajifunga sana mkitanda, unakula sana mabule ya bugali, na hakuna siku bugali itakuambiaka merci. Wakati mwingine weka chakula kando, weka kitanda kando, kamata mrago, lalia tumbu, huko natokota usiku mzima, na kuhakikishia mbele bukuche utakuwa umeona manyunyu ya mbinguni na baraka za Bwana zitashuka katika maisha yako. Haleluya. Yesu Kristo aliomba. Mimi na wewe ambao tumetoka ndani ya majamaa na mafamilia ambazo ziko gisi ziko, tutaomba namna gani? Tutafanya je? Na mwimbaji anasema hapa ya kwamba kulala na kuamuka hizi masiku Goma, sio Goma tu, hata na shi Bukavu ni vile. Peut-être Bukavu hakuna masasi ya mingi mingi, hii masiku tuko na hewa moja yenye inaitwa kulunguzio manyumba. Na sasa ziko zinalungula na watu wanalungulia ndani. Nimesema kama unaombaka ile siku yenye moto ngichoma nyumba yako, Mungu anapaswa nyeshesha mvula, hata kama haikukuwa siku ya kunyesha mvua, basi anajua mtoto wangu iko pale na intercessor wangu iko pale. Kosa kila kitu, usikosaki maombi. Mwenye yuko naomba leo ndio mwenye atatafutika kesho. Mwenye yuko naomba leo ndio ataheshimika kesho. Unajua Biblia inatuambia habari za Nabii Isaya na mfalme Akabu. Nabii anamwambia nenda, kwa maana mvua inataka kunyesha. Biblia yangu nasema ya kwamba nabii ama mfalme akapanda farasi na akaanza kwenda. Lakini mtu mwenye alibakua kwenye mlima muombaji, ava mfalme afike ndani ya Palais Royal, akamkuta muombaji ameshamtangulia. Manake kwenye miguu inaweza kuwa haikufika, miguu yako ya kiroho ambayo ni magoti inaweza ikafika. Chubula hayo tena. Unajua kama vile Waislamu mfano, ukitaka kujua Muislamu wa kweli utamwangalia hapa, kana kubana kuona kakitu kabo hapa, banafula makafula karibia vile. Na Mkristo wa kweli tunapaswa angalia na kumagoti. Kama kumagoti yako hakuyatokaka tovu mama, maana hauyanza kaomba. Hauyafika maisha yetu tuko tunafanya. Hivi vitu tuko humo ndani, vitu vya kiroho. Hauwezi ukapata vya kimungu wa kiroho wakati ambapo unaishi kimwili, haiwezekani. Kama unataka Mungu akuone na upate vyake, Biblia inasema Mungu ni roho, haonekani kwa macho. Lakini katika ulimwengu wa kiroho unaweza ukamuona, unaweza ukasema naye, unaweza ukaikaa naye kwa njia ya maombi. Ndio maana nimekuita hii juma ambayo imeanza. Kama ulikuwa hujaanza, rachetez le temps. Vala magoti ya kiroho. Funga kazi saa moja hivi. Funga depo saa moja hivi. Ambia Mungu, mimi nakuya deja mbele yako, nipange vitu vyangu sawa sawa. Nataka kupatia information ya kiroho. Sisi waombaji tumegundua ya kwamba walozi wa hii masiku, wa hii makarne hawawake tena watu mu Desembre. Parce que kila kanisa Desembre 15 jours, 14 jours, 21 jours. Sasa batu yote banakuwa biko wanaomba de façon que diable iko na akili na ni mjanja, anasema nibaachie Desembre, mais nianze baua mwezi wa kenda, wa 10 na 11, niweke deja akiba benda kula Desembre. Kama hutaki hii jambo kufikie, lazima uishi katika maisha ya maombi. Muombaji anakuwaka na surpasser ma événement. Muombaji anaonaka kwenye bengine abayaona, anafikaka kwenye miguu yake hayafika. Nyumba yako inatakiwa tu ipate mtu mmoja mwenye anaombaka, porque wengine wote wakuwe sauvé. Na Mungu hata itaka bote mjamaa yako baombe sawa. Wewe mwenye Mungu alipatia ile mzito, ile comprehension ya kujua kuomba, manake wewe ndio sentinelle wa jamaa yako. Siku tashusha mikono hata kama abajue, hata abakuhangaikie. Me Mungu anajua banaishi juu ya maombi ya mtoto wangu moja mwenye banawaka menyenjo na bakeshe yaka. Même si habakuhangaikie na hapana besoin kuhangaikia. Me Mungu anajua kama sentinelle ya famille ya Chirimwami ni mtoto wake Sylvie mwanaomba ku Jehovah Nissi. Ndio maana utaremarke mavita yabo yote, utaremarke mazito yabo yote inakuangukia. Tu n'es pas n'importe qui. We ni zamu. We ni mtu ambaye Mungu ameétablir pour que bakule bien, balale bien, baende kwa masomo, bapige makofi kamate. Wao watasema akili yetu, lakini Mungu atakuwa naona ni maombi ya mtoto wangu mwenye habajali. Na hata kama wakujali, Mungu ni mwaminifu. Nasema tena, Mungu ni mwaminifu. Anaweza akakulipa tena kwa wakati usiosania. Nimesema ya kwamba muombaji anaweza kula chakula na kujua nani mwenye ameiuza. Anaweza vaa mavazi na kujua nani mwenye ameiuza. Kwa maana maombi kama vile aema ni asmako, ni mkono ya nguvu sana yenye ikiingia fasi. Maombi inaweza tuma mtu mwenye kwa Amerika na kulota na anapata jina yako na nimero ya telefone na monta, Mungu anamwambia utamtumia hii monta. Parce que ulimwengu wa kiroho hakuna distance. Ni maombi tu ndio unaweza wakisha moto hapa inachoma madhabahu Ijwi. Ni katika maombi tu ndio unaweza omba hapa saa hii, maombi yako inaenda mpaka ku village natale yako, inaharibisha vya kuharibisha, inabomola vya kubomola, inachoma vya kuchoma, na uko tu hapa. Parce que maombi haina besoin ya visa, haina besoin ya transport, haina besoin ya ticket, haina besoin ya ceci cela. Maombi mlimwengu ya kiroho ni singa, inaweza pita partout na inachanga vitu vyote. Ndio maana nakutakia uombe. Narudia tena, omba. Narudilia tena, omba. Umesoma kwa masomo kama mimi, wametuambia ya kwamba mtu akikula sukari sana anaweza gonjwa diabete. Mtu akikula maragi sana wanasema inaweza ingia mu vision, mu macho. Ni vile wametuambia kwa masomo.
Lakini katika ulimwengu wa kiroho, ukiomba sana unakomala sana. Ukiomba sana unaonekana sana. Ukiomba sana unawatawala sana. Ukiomba sana unawapiga sana. Ukiomba sana unakuwa juu yao sana. Omba na uombe mpaka uombe. Niko nachamusha akili yako, siwaze kama mimi ndakuwa nakuya omba tu dimanche. Mwanaomba dimanche tu déjà u existe mlimwengu ya kiroho. Wewe hauko hata huko, manake huko tunatembea, mais peut-être ni maombi ya ule mwenye unaneglisha kanjo na kuchunga, mais wewe peke una security. Mlimwengu ya kiroho kwa wale wanaoomba, Mungu anawachungaka ye moya. Sheria za kidunia, mtu akikuwa mkubwa yeye analalaka, si ni vile walinzi wanamchunga. Lakini mlimwengu ya kiroho kama mtu ni muombaji, yeye anaweza akalala, lakini Yesu jemadari wa wajemadari, mfalme wa wafalme, anachunga mlango yake. Mungu ndiye anachunga milango ya wenye wanamtafutaka. Unatafuta watu sana, ndio maana maisha yako hayajabadilika. Unaongea na watu sana, ndio maana shida yako haijatoka. Siku utakamata conscience ya vie yako na kulapia kwa madhabahu, ndio siku maisha yako itashanshaka. Na unaweza angalia mkanisa mwenye iko naomba na conscience na iko na determination, na mwenye iko naomba tu sawa vile iko nasindikiza wengine. Tunabaangaliaka tu kwa kuona, unajua huyu iko nafanya mzaa, huyu iko naomba, huyu vyake bisha mshinda, huyu kabisa una besoin ya intervention rapide ya huyu hapa. Kuna mtu mwingine utaona iko naomba, iko natia mikono mfuko, anaangalia, bibi iko naenda kule banarudia, anaangalia ba protocol, sasa anakula makucha, ceci cela, hauyafikiwa hako. Mwenye alikuwa omba kutafuta Mungu juu ya shida yake, anafika fika mu niveau zinaenda, anafika mu niveau machozi natoka na makamasi naingia mkinywa, mehajali. Probleme yake Mungu amuone, juu Mungu akimuona atachange situation yake. Na mimi naweka mkono juu kama mtoto wa nabii. Natangaza juu ya maisha ya watu hapa. Hautatoka kisha umekuja katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Kenye kilikuwa kinabana maisha yako na kibana pia katika ulimwengu wa roho. Wenye walisema huwezi ukapita, na tangazo utapita kwa jina la Yesu. Kwenye walisema huwezi ukafika, na tangazo utafika kwa jina la Yesu. Hivi nasimama hapa niko na declare ndani ya maisha ya watu 50 ya kwamba sio utakata ile mlango kenye ulikuwa unalilisha, kenye kilikuwa kinakupiga, utaanza kipiga kwa jina la Yesu aliye hai. Kwenye waliweka mpaka maisha yako, na tangaza nouveau départ. Naitangaza kwa jina la Yesu. Kama ni yako ipokee kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasema kama ni yako ipokee kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaweza wakaikaa, wanakupangia njama, wanasema huyu hawezi akaendelea, huyu hata pitaka fasi, huyu hata fanya kitu. Maombi ndio inaweza tuma bali kulota busiku banakumaliza, baliona gishi kukamata mu miroir kabbalistique, banaingiza kisu yabo na banaona damu inakutoka. Me Mungu wa mbinguni anasema mliona njo kiwiliwili, me mtoto wangu alalake kudunia, nilikuwa naye mbinguni. Hivi mnakucha, acha nimrudishe sasa kudunia. Ule mwenye mlikamata ni kiwiliwili, lakini yeye machozi itoke. Juu Mungu anajua siku atafika, nimpumzishe na nimkaushe machozi. Nikasema jana, dunia ikikulilisha usifunge machozi. Mama lia, lia bien. Na baone gisi huko nalia. Ce n'est pas un problème. Parce que hata Mungu aliambia Musa kwenye mlima, nimesikia kelele na nimeona mateso. Manake Israeli wangelalamika, Mungu asingeliwasaidia. Sema tena amen. Sababu ya pili nilikwambia jana ya kwamba tunanawaka macho. Minani mwashana walicho. Kulia ni kunawa licho. Mwenye hali yake ile prouvé scientifiquement ya kwamba anaweza gonjwa cataracte mbio mbio. Parce que ile mafundo machozi, ile mabuchafu ya licho iko ndani ya macho pale. Kuna vitu vingine unapokunya kuna hivi abiishe, Mungu atapermettre parce que ile kulia huko nasafisha maneur inapeleka vision kulicho. Sema tena amen. Na sababu ya tatu ya kulia, Mungu anapendaka ulie parce que akwambie kama na huko tu mtu sawa. Malgré kuna makuta na huko tu mtu sawa. Hata ulisomaka sana lakini na ungali tu mtu sawa. Ndio maana naomba Mungu wa baba akusaidie. Nilikuwa sema Mungu wa baba akusaidie. Nasema tena Mungu wa baba akusaidie. Narudilia mara ya tatu, Mungu wa baba akusaidie.
Ya Mkristo lazima iwe maombi. Usilalake bila kuomba, usilamukake bila kuomba, usianzake kazi bila kuomba, usiikalake mukiti yako ya biro bila kuomba. Hata kupanda mgari, omba. Hauyo mwenyewe unashika vola lilala wapi na huyo ni mtoto wa nani? Me maombi yako inaweza sauver batu yote benye biko mwele gari yenye uko ndani. Maombi yako yanaweza sauver. Najua tutakuwa na muda mwingi ya kuongea ndani ya juma, lakini acha niweke mkato. Najua tutakuwa na wakati ya kudevelope, lakini kwa kugomboa muda na kuheshimu muda wa baba, lazima nitaomba na watu fulani. Nilikuwa nikiomba usiku, le Dieu de mon père Malami, Mungu ameweka mzigo hii katika moyo wangu ili kwamba nipate kuomba na mtu mmoja. Mimi ni muombaji. Wanaonijua wananijua kama muombaji. Avant kwanza kuwa prophète, on me reconnaît à Bukavu comme un intercesseur. Na mimi napendaka ile. Na napendaka ile. Je vais prier pour toi. Na ninaamini ya kwamba Mungu wa baba mwenye iko hapa atabadilisha maisha yako. Unajua tunaweza kuwa sote ni watumishi, ndio, watoto wa Gati, ndio, lakini kila mtoto wa Gati kuna neema yenye mwenzake hana. Tuna baba huyu. Je ne suis pas venu parler de moi-même. Naamini kuna siku Mungu atataka tutafahamiana vizuri. Lakini nitaombea watu ambao watanunua makarto ya karo